Muhimu ya kufahamu kabla hujaanza biashara ya kuagiza bidhaa kutoka nje. Unaweza kuwa unataka kuagiza bidhaa China, Dubai, USA, India au Uturuki, sawa? Na tuna mambo matano muhimu. Jambo la kwanza kabisa ni kuangalia demand, sawa? Au uhitaji wa bidhaa yako. Kwa nini uangalie demand? Kwa sababu tunafahamu demand mara nyingi inakuwa ni inverse to supply, kwamba demand ikiongezeka supply inapungua. Sasa ukichagua bidhaa ambazo zitakuwa na demand kubwa, zitakuletea circulation itakuwa ni kubwa kwenye biashara yako. Kwa hiyo utakuwa na mzunguko wa haraka, utapata faida yako kwa haraka sana na utaenjoy biashara, sawa? Lakini pia kitu cha pili, fuatilia supply chain au mnyororo wa usambazaji wa bidhaa husika, kwamba unaingia kwenye biashara ya kuagiza bidhaa, kuna watu ambao umewakuta tayari wako kwenye soko wanauza hiyo bidhaa. Sasa lazima ufuatilie wanatoa wapi ile bidhaa, aidha wanatoa nje kama wewe ambako unataka kufanyaje kutoa. Hii itakusaidia wewe kujua ni watu wa namna gani ambao unaenda kupambana nao kwenye hiyo market au kwenye hilo soko, sawa? Lakini pia kitu cha tatu ni kuangalia price au bei ya bidhaa, sawa? Bei ya bidhaa. Hapo tunaangalia bei za jumla pamoja na rejareja. Ni vizuri ukajua bei ya jumla pamoja na rejareja ya bidhaa husika ambayo unataka kuanza kuiagiza kutoka nje. Hii itakusaidia kuweza kujua, je, bei ambayo umeipata huko nje inaweza ikaja kucompete vizuri kwenye market kulingana na bei ambazo ziko sokoni, sawa? Hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne, mtaji wa kuanzia, sawa? Hapa ningekushauri kwamba anza na mtaji wa kawaida. Usichukue pesa nyingi sana ukaweka yote kwenye biashara ya kuagiza bidhaa kwa mwanzo kabisa, kwa sababu kwenye hii biashara kuna riski zake ambazo lazima wakati mwingine zinakuwa zinatokea. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza na mtaji kidogo. Kadri biashara inavyokuwa na kadri unavyofahamu riski ambazo zinaweza kujitokeza kwenye hii biashara, ndio kadri ambavyo utakuwa unaendelea kuongeza mtaji. Lakini pia tunashauri uanze na mtaji mdogo, kwa sababu hawa masupplier ambao labda umewapata huko nje ndio unaweza kufanya nao kazi, hujajua kama ni waaminifu, hujajua kama watakutumia bidhaa ambayo ni nzuri, itakuwa na ubora, sawa? Kwa hiyo ni vizuri ukaanza na mtaji kidogo, ili ukipata hasara au ikitokea changamoto yoyote usije ikakurudisha nyuma sana. Lakini pia kitu cha tano cha muhimu sana ni kuagiza sample ya bidhaa ambayo unataka kuanza kuiagiza, sawa? Kwa hiyo umeshafanya research yako, umeshaangalia demand, umeshaangalia supply chain ya hiyo bidhaa, sawa? Lakini pia umeshaangalia bei za jumla na rejareja, umeshaona kwamba kulingana na hizi bei ambazo nimepata huko nje, sasa naweza nikaanza labda na mtaji labda 2 milioni, 3 milioni, 1 milioni hivyo. Sasa ukishafanya hivyo yote, nenda kwenye kuagiza nini? Nenda kuagiza sample. Agiza sample ya hiyo bidhaa, itesti. Ukishajiridhisha na ubora wake, sasa ndio unaweza kuagiza mzigo ambao ni mkubwa, sawa? Kwa haya ndio mambo matano ambayo ni ya muhimu sana kuyazingatia kama unataka kuanza biashara ya kuagiza bidhaa nje, sawa?